Najua kila mmoja amewahi kujiuliza swali kama hili, na kama haujawahi kujiuliza basi nataka uchukue nafasi hii kujiuliza na kuweza kutafakari juu ya mambo yatakayotokea. Kuna mambo yameandikwa katika vitabu vya dini, katika Biblia, katika Qur'ani, katika vitabu vyote vya dini, lakini watu wamekuwa wakiyapuuzia na kuyaona ni kama vile ni watu tu waliandika na ni mambo, ni vitabu kama story tu za kwenye vitabu vingine. Lakini kiukweli kabisa kwamba ni nini ambacho nilikuwa nakisemea maswali ya kwamba moto wa jehanamu ni wa namna gani ama utakuwaje? Maana tumesikia tu watenda dhambi wote, watenda dhambi wao sehemu yao ni katika ziwa la moto, ni katika ziwa liwakalo moto. Hatujawahi kufikiria ama kuchukua nafasi kutafakari hilo ziwa la moto liko namna gani. Ziwa la moto liko namna gani? Sijajua kama umewahi kujihoji ama kujifikiria kwamba Biblia ama kitabu cha dini kinavyosema kwamba Jehanamu, moto wa Jehanamu ni ziwa la moto. Unaposema ziwa la moto ina maana ni kama maji, ni kama kisima, ni kama bahari, ni kama bahari ambayo inawaka moto. Yaani yale maji vile yanavyomiminika ndivyo moto wa Jehanamu utakavyokuwa, utakuwa ni kama unamiminika fulani, ni kama uji uji fulani. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni ziwa la moto. So nataka uchukue nafasi kutafakari kwamba kama Mungu ametenga moto wa Jehanamu uwe kwa mfumo huu ambao Biblia inasema, ni kumaanisha kwamba ni jambo la hatari sana, ni jambo la hatari sana, ni jambo la hatari sana. Sasa hapa mimi nimekuletea kitu kinaitwa volcano. Volcano. Katika utafiti wangu nimejaribu kutafiti sana sana sana. Nikaona volcano kuna mfumo fulani ama kuna sensi fulani ambazo mimi nimehisi kwamba inawezekana moto wa Jehanamu ambao unazungumziwa hapa katika vitabu vya dini ama katika Biblia, yawezekana ndio hii volcano. Kwa sababu ukisoma historia ya volcano ama wale ambao wameshuhudia volcano, hasa ukienda maeneo kama ya Ethiopia, nimeona Ethiopia kuna tukio la volcano limetokea, no, mlima wa volcano umeonekana kwamba inaweza ikashuka anytime, na nafikiri sijui itakuwa imeshuka, sijafuatilia sana. Lakini mahali ambapo nilienda kushuhudia zaidi ni nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo pale ukienda Goma, volcano unauona mlima wa volcano juu, na hiyo volcano iliwahi kushuka mpaka mjini watu wakafa, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka nizungumzie kitu kinaitwa volcano. Kwa utafiti wangu mdogo na kwa uelewa wangu na kwa kuambiwa kwa wale watu ambao wameshuhudia live, volcano inasemekana volcano ni uji, ni uji wa moto, ni moto ambao unatembea kama uji. Kwa wale wachimba madini tunaweza tukasema kwamba volcano iko kama mercury. Lakini hebu tuchukulie tu kwamba iko mfano wa uji, lakini ni uji, ni uji ambao ni unawaka moto vibaya mno. Na hiyo volcano inasemekana kwamba inapokuwa ime react katika ule mlima wake, inaanza kutembea. Ikianza kutembea sasa yenyewe itaelekea mahali inakotaka. Kwa mfano ikija kama kijijini, inapokuta nyumba, inabidi nyumba zipigwe, zinasambaratika, kwa sababu lile ni jiwe, ni jiwe sio jiwe, ni uji sio uji. Lakini ikianza kutembea inatembea kama mto, inatembea kama mto. Na ikikuta nyumba inachoma, nyumba inabadilika kabisa, ni nyumba inaangushwa, unaambiwa inabadilika kama, inakuwa kama mawe fulani. Ukienda pale Goma utakuta Goma ni mahali fulani pana jiwe la volkano, iliwahi kushuka ikapiga manyumba yakaanguka chini, alafu yakabadilika kuwa mawe.
Kwa hiyo mahali popote ambapo imepita volkano, kama kulikuwa na nyumba, hauwezi kuona nyumba tena. Nyumba inaliwa, sio kuliwa, kila kitu kinaliwa ndani ya ule uji wa moto. Kwa hiyo nikajaribu kufikiria namna ambavyo hii volkano iko, nikasema Mungu wa mbinguni, kama moto wa jehanamu utakuwa kama volkano jinsi ambavyo ninaiona, ama kama moto wa jehanamu utakuwa mkali kushinda hii volkano, ninakuhakikishia kabisa watu wa Mungu, mateso yenye yatakuwepo jehanamu yatakuwa sio ya kawaida. Lakini ukisoma kwenye Biblia inasemekana kwamba ndani ya huo moto wa jehanamu kuna funza ambao wana miiba mirefu, ambao hizo funza kazi zao ziko ndani ya huo moto na haziteketei. Kazi ya hizo funza ni kutoboa mili ya hao watenda dhambi ili moto uweze kupenya mpaka ndani waweze kupata mateso. Na hayo mateso yanasababishwa na nini? Yanasababishwa na kuto kumwamini Mungu, yani kuto kuokoka, kuishi maisha ya dhambi. Hiyo ndio adhabu ambayo Mungu anampatia mwanadamu pamoja na viumbe wote waliokataa kukaa chini ya utawala wa kimungu. Utaniuliza kwa nini Mungu anaumba wanadamu ama kwa nini Mungu anaumba viumbe na yeye mwenyewe anavipa adhabu. Nitakwambia kitu hapa kwamba mtu yeyote anapotengeneza kitu anatengeneza kwa matumizi yake, atengenezi kwa matumizi ya watu wengine, anatengeneza kwa matumizi yake ili kiweze kumsaidia. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba ili mwanadamu aweze kumuabudu na aweze kumtumikia na aweze kuishi katika mfumo wa kimungu. Lakini binadamu akageuzwa nia yake na shetani, binadamu akageuza nia yake na shetani, akaanza kumwabudu shetani, akaanza kumtumikia shetani kwa matendo yake, ndipo Mungu anakasirika. So Mungu kuna nini? Mungu kumchoma mwanadamu ama kumpa adhabu mwanadamu sio kwa sababu ampendi, alimpa option, utaniabudu, usiponiabudu basi utapita katika njia hii. So nini ambacho nasemea? Ninasema kwamba watu wa Mungu, moto wa jehanamu kama utakuwa kama volkano, moto wa jehanamu, ninakuhakikishia, yani yatakuwa ni mateso ambayo hayawezi kusimulika kabisa, kwa sababu jinsi ambavyo nimechunguza volkano na jinsi ambavyo nimesimuliwa na jinsi ambavyo nimejaribu kuchunguza hapa na pale, nimeona ni kitu kimoja cha hatari sana. So watu wa Mungu, ninawaomba tumtafute Mungu, tumwabudu Mungu, na Mungu atatuweka mahali salama. Mungu wetu ni Mungu ambaye hawezi kumhukumu mwanadamu kwa bila makosa. So tukumbuke kwamba kuna Mungu. Biblia inasema mkumbuke Bwana Mungu wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya zaidi. So Mungu awabariki sana.